Nilikuwa naangalia haya maigizo haya ya Wakatoliki wamekwenda kumshtaki Father Kitima. Kuna mambo yanakera, yanaudhi, lakini unabaki unacheka tu. What do you hope to achieve? Walio nyuma ya huo mpango, what exactly do you hope to achieve? Kwamba atafukuzwa kazi? Kama Father Kitima anategemea wa mshahara wa upadre, kama unadhani Father Kitima anategemea wa mshahara wa upadre, Father Kitima ni mwanasheria na amebobea kweli kweli, hata kufa njaa. Kama kuhusu kumtumikia Mungu, kwamba akaondolewa hiyo title ya upadre, Father Kitima anaweza kutembea kutoka hapo Kurasini akaenda kwa madereva wa malori hapo bandarini, akazungumza nao kama Mungu anawapenda, Mungu anawajali, akawaombea bila title yoyote ile, na bado akawa anamtumikia Mungu. Just stop that nonsense. Huo muda na resources mnazotumia, kwa nini msiwape haki watu waliodhulumiwa? Just stop that nonsense.
Hayo ndio maoni ya mwandishi wa BBC ambaye anajulikana kama Sammy Awami, ambaye na mwenyewe pia ameamua kutia neno kuhusiana na sakata la waumini ambao walikwenda kumshtaki Padri Kitima Vatican, kwenda kumshtaki kwa swala la makosa mengi ambayo yanahusiana na kuchafua Ukatoliki. Sasa hapa anasema kwamba kama wao basi walikuwa wanajaribu kufanya hivi ili kumpotezea kazi. Anasema kwamba Pastor Kitima bwana ama Padre Kitima samahani, ni mtu ambaye ni msomi mwenye wanasheria wake kiasi kwamba yeye hategemei tu mshahara huo wa upadre, lakini pia akasema kwamba hata kama akifukuzwa kazi ana uwezo kuendelea kufanya huduma za kumtumikia Mwenyezi Mungu bila hata kuwa hapo na hiyo title ama kuwa na hiko cheo cha kuitwa padri. Sasa hapa anasema kwamba wanaoasukuma kuhakikisha kwamba Padri Kitima anafukuzwa kazini basi waache. Amewambia kabisa kwamba acheni upuzi wenu. Nataka ni nukuu ambacho amesema kwamba just stop that nonsense, akiwa na maana kwamba acheneni kabisa na upuzi huo ambao mnaufanya. Hapa amekuja kumtetea Padri Kitima, lakini pia amekuja na kuwasuta wale ambao walikuwa wanaungana, waumini wa Kikatoliki walioungana jana kuweza kusema kwamba wanamtuhumu Padri Kitima kwa mambo mengi tu, lakini sio mara ya kwanza Padri Kitima anakutana na mziki wa aina hii. Kuna vijana ambao walijitokeza kusema kwamba ni vijana wa kanisa la Kikatoliki ambao walikuja na kumsuta kwa maneno mengi sana, lakini hawa haikuishia hapo. Hawa wameamua kuja moja kwa moja mpaka kwenda kumshtaki ili aweze kuvuliwa cheo chake cha upadri. Lakini sasa Sammy Awami bana na mtazamo tofauti kidogo, anasema kwamba wao wanachokifanya bana ni kitu ambacho hakitomwathiri kivyovyote vile. Padre Kitima hatokufa njaa kama hiyo ndio nia yao, lakini pia amewataka kuacha mara moja tabia hizo za kumfuatilia na kumkosesha amani Padre Kitima. Sijui una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekisema Sammy Awami, ripota wa BBC? Nipe maoni ambacho utakuwa unakiwaza tu pale chini kwenye uwanja wa comment.